Bodi ya Utalii Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa utalii tulipewa lengo la kufikia idadi ya watalii milioni 5 ifikapo 2025. Milioni 5 ambao walitazamiwa waingize dola za Kimarekani bilioni 6 kama lengo ambalo tulipaswa tuwe tumelifikia. Mnafahamu vile vile ya kwamba pamoja na ilani na malengo yetu ya kujipangia, tulipata mtikisiko hapo nyuma kuanzia mwaka 2019, 20, 21. Hata mpaka sasa bado tuko ndani ya COVID, bado tuko ndani ya uviko. Watanzania wengi unajua, pengine wengine wanaweza kuwa wamesahau sasa, lakini katika nchi zingine tulipaswa kuwa tumevaa barakoa. Sasa wote hatujavaa barakoa, kuna mmoja tunamuona pale, lakini ni kwamba bado tuko katika janga hili, ingawaje hali ya dunia nzima inaanza kuwa ya kawaida sasa kama kabla ya COVID. Kufuatia juhudi mbalimbali za kutangaza vituo vya utalii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo mawakala wa utalii, sisi kama TTB hatuwezi tukafanya peke yetu. Watu wa habari kama ninyi ni wadau, mawakala wa utalii wa ndani na nje ya nchi, ambao pamoja na kwamba sisi pengine tulikuwa tumezinyaa kwa kupigwa na hilo wimbi la COVID, lakini tumeendelea kuitangaza nchi yetu katika masoko yetu mbalimbali. Mtakumbuka kabla ya uviko mwaka 2018 nafikiri tuliwahi kupokea watalii 1000 wa kutoka Israeli kwa siku moja pale Kia. Soko la Israeli lilikuwa soko letu kubwa, lakini kama mtakavyoona kwa takwimu lilianza kushuka, lilishuka sana wakati wa COVID. Kwa hiyo niwasomee kwa haraka haraka. Mwaka 2015 tulipokea idadi ya watalii 14,754. Mtapewa hii karatasi. Mwaka 2016 tukapata 22,967. 2017 wakaongezeka mpaka 36,640 kutoka Israeli peke yake, ndio ambao tunaongelea. Mwaka 2018 wakawa 31,419. Mwaka 2019 wakashuka sasa wakafika 16,348. Mwaka 2020 wakawa 6,889 na mwaka 2021 wakawa 6,303. Takwimu hizi zinaeleza nini? Takwimu hizi zinaeleza stori mbili. Kwanza, kulikuwa na corona, lakini pamoja na corona, pamoja na nchi nyingi kufunga mipaka yake, pamoja na Tanzania haikufunga mipaka kama mnavyofahamu, lakini nchi nyingi zilifunga mipaka yake, lakini watalii kutoka Israeli wameendelea kuja. Kama wangefunga kabisa kama ambavyo watu walikuwa wanasikia, mwaka 2020 tungekuwa na zero na 2021 tungekuwa na zero, lakini kama mnavyoona tumepata 6,000 na ushe, na mwaka 2021 6,000 na ushe. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba watalii wameendelea kuja. Sasa Sababu kubwa ya kuwaita ni kwamba soko letu la Israeli limeanza kupanda sasa. Limeanza kupanda tarehe 9 wiki ijayo. Nafikiri wiki ijayo, wiki tarehe 9 tunapokea watalii 300 siku moja kia kutoka Israeli, na tarehe 16 tutapokea watalii si chini ya 600 kwa siku moja. Maana katika wiki hizi mbili tunakuwa na watalii karibu 1000 kutoka Israeli. Hiyo ina maana kubwa sana kwetu. Ina maana kubwa kwa sababu mbili. Kwamba sasa soko letu la Israeli linapanda, linataka kurudia huko ilikokuwa nyuma, na kwamba sasa dunia nzima itakavyoona mambo haya yanatangazwa sasa, na wenyewe wataamka kuja. Kama mnavyofahamu, mwaka kabla ya COVID, 2016, kabla ya COVID 19, tulikuwa tumewekeana mkataba na kampuni moja ya Uchina kuleta watalii 10,000. Sasa mkataba ule sio kwamba tumeuvunja, ulivunjwa na COVID, lakini tumewasiliana na Wachina, wamesema hali itakapotengemaa mkataba ule tena utaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tutasema ya kwamba hali itakapotengemaa tutaanza kupata watalii wengi kama ambavyo tulikuwa tumejipanga hapo mwanzoni. Aidha vile vile niwape taarifa ya idadi ya watalii wa kimataifa ambao vile vile wameongezeka na wanaongezeka. Wameongezeka kwa asilimia 48.6 kutoka watalii kutoka watalii 620,867 mwaka 2020 mpaka watalii 922,692 mwaka 2021, na mapato yatokanayo na watalii hao yameongezeka kutoka dola za Kimarekani milioni 714 mwaka 2020 hadi dola bilioni 1,254.4 mwaka 2021. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 76. Watalii wa ndani vilevile wameongezeka kutoka watalii 562,549 mwaka 2020 hadi watalii 788,933 mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 40.2. Na vile vile mapato yatokanayo na watalii wa ndani katika maeneo ya vivutio vya utalii yameongezeka kutoka shilingi bilioni 9.7 mwaka 2020 hadi bilioni 12.4 mwaka 2021. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 27. Ndugu wanahabari, kwanza tushukuru sana, sisi TTB tunamshukuru sana kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Rais ambaye ameunga mkono jitihada za utalii hasa kupitia programu maalum ya Royal Tour ambaye aliisimamia yeye na ambayo itazinduliwa mwaka huu mwezi huu wa 4 huko Marekani. Na hiyo Royal Tour pamoja na matangazo tuliyoyaweka mpaka sasa, hata kabla ya kuzinduliwa, imefanya kupitia mtandao, kupitia programu moja ya mtandao maarufu sana nchini Marekani wa The Grio, umetambua juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Katika kuiongoza vyema sekta ya utalii nchini na kuifanya Tanzania kuwa kivutio cha kwanza cha utalii Afrika mwaka 2022. Programu hii ya Royal Tour hata kabla haijazinduliwa imeanza kuleta matunda ya kuvutia watalii. Mathalan, kama ambavyo nakumbuka tulikwenda Marekani mwezi wa 11. Tulienda Marekani mwezi wa 11, wakati ndio Royal Tour ilikwisha malizika shughuli za Royal Tour zilikuwa zimeshafanyika hapa kabla basi hawajaanza kutangaza, hawajaanza kuandaa sasa ile clip ya mwisho ambayo itatoka. Tour operators wengi kutoka Marekani wakaanza kusema hii Tanzania iko wapi? Wengi wakaamua kuja, na kuna kundi la mawakala wa utalii zaidi ya 30 kutoka nchini Marekani walikuja kutoka Marekani, walikuja wengine kutoka Ufaransa, kutoka Uingereza na Israeli. Walikuwa jumla zaidi ya 30. Na hawa wanaume wanapokuja, wanakuja kwenye farm trip, wanakuja kutembelea utalii, wanakuja kutembelea mbuga zetu na kuona vituo vyetu, wanarudisha taarifa kwa watu wao, kwa masoko yetu ambao wanasimamia wao, na pale pale watalii wanaanza kuja. Kwa hiyo tutategemea wakati wa season itakapoanza, tutategemea kwamba tutapata watalii wengi sana mwaka huu. Tuna raha kwamba misingi ya kutangaza utalii kwa nguvu zaidi imeshawekwa, na sasa kazi kwetu ni kuzidi kutangaza na kuamini ya kwamba watalii wataongezeka. Mwisho, mimi lazima niwashukuru wadau wote wa utalii. Hamkukata tamaa, hatukukata tamaa. Lakini naamini vile vile mmejua ya kwamba majanga haya yanayotokea ulimwenguni huwa yanaweza kuisimamisha dunia nzima. Mnakumbuka jinsi dunia ilipopiga magoti, ikampigia magoti uviko. Kila kitu kikasimama. Pamoja na kwamba sisi wa Tanzania kwa busara za viongozi wetu hatukufunga, lakini kuna nchi zilisimama kabisa kwamba sasa nchi zinaanza kuamka. Tukumbuke ya kwamba watalii sasa waliopo watakuwa tunanyang'anyana sasa. Kwa hiyo ni kazi kubwa ya wanahabari, kazi kubwa ya TTB na kazi kubwa ya wadau wetu kuendelea kutangaza utalii, na tunaamini ya kwamba hali itakuwa nzuri zaidi. Mwanzo ni mzuri. Kwa hiyo niwatakie kila la heri kwa kazi zenu, na wale ambao wanapenda kuwa Arusha wakati tunawapokea wageni, karibuni sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ujio wa watalii kutoka katika nchi ya Israeli na kwingineko duniani ni matokeo ya effort nyingi na mikakati mingi ambayo tumekuwa tukiifanya. Mojawapo ameliongea Mheshimiwa Jaji, mwenyekiti wetu wa bodi. Amesema tumekuwa na ziara za mafunzo ambazo zimehusisha mawakala kutoka nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya Israeli. Lakini sio hao tu, hizi ni effort ambazo pia zimechangiwa. Ukiachana na mawakala ni pamoja na Tourism Goodwill Ambassadors ambao tunao kote duniani. Haya ni matokeo ambayo sasa tunayashuhudia na tutaendelea kuyashuhudia, na mikakati tunayo mingi. Nadhani nikiendelea kuiongelea kwa sasa pengine tutakaa kwa zaidi ya muda tuliopanga.
So far mna tourism ambassadors wangapi na katika nchi ngapi?
Tunao katika nchi nyingi, especially katika masoko yetu ya kimkakati. Tunao Tourism Goodwill Ambassadors katika nchi ya Marekani, tunao Uingereza, tunao Italy, tunao Israeli, tunao China, tunao Russia, nchi nyingi, lakini pia hata ndani tunao. Na kwa wachache tu mnaoweza kuwakumbuka kwa haraka, Bongozozo kama mnamfahamu. Nadhani hakuna asiyemfahamu Bongozozo. Yule ni miongoni mwa Tourism Goodwill Ambassadors wetu.
Mikakati ambayo imeshawekwa ni mikubwa na ni mingi kupitia walivyoeleza viongozi hapa. Maana yake ni kwamba kwa vyovyote vile utalii utaongezeka sana siku za hapa karibuni. Lakini vile vile lazima sasa swali la Godfrey ni kwamba tumejipangaje sasa ile ongezeko, ili sasa isije kawa kwamba tumejipanga alafu tunashindwa kuwa handle au kuwahudumia hawa watalii.
Lakini mipango ni kama alivyosema Mheshimiwa Jaji kwamba tayari kuna miundombinu mingi inayoboreshwa ya utalii kwa kushirikiana na wadau wenzetu na taasisi zingine za uhifadhi. Ukiangalia pia kuna mradi unaitwa Regro, umeongeza sana miundombinu mingi ya utalii katika utalii wa kusini na maeneo mengine mengi. Lakini pia bodi na kwa kushirikiana na wizara imejipanga vizuri sana kwa ajili ya kuhudumia watalii watakao kuja. Kwa hata huduma zitaongezeka. Na hivi sasa kuna mafunzo yanayoendelea Arusha ya jinsi ya kuboresha huduma za utalii, jinsi ya kupanga madaraja vizuri, ili kwamba sasa ile program itakapoanza kujibu ambayo Mheshimiwa Rais anaisimamia mwenyewe, basi watalii watakapokuja Tanzania wakute mambo yote yameshawekwa vizuri. Asante sana.